Hii hapa mpenzi wangu. Hii hapa.
Hivi unanichukuliaje? Mimi nakuomba 20,000 unanipa 10,000. Inipeleke wapi sasa? Eh? Yaani ukiniangalia juu mpaka chini mimi nakupa 10,000. Ingekuwa mimi 10,000 ungenikuta kama hivi? Si ungenikuta na zura zura kwa mtaani tu sieleweki. Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia poa poa eh? Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi waga sidili na wanaume wanaonipa 10,000. Si unanielewa?
Lakini ungejaribu basi kunisikiliza kwanza eh? Wewe unajua kabisa mimi sina kazi mimi eh? Kazi zangu mimi za kuungaunga eh? Mimi kwa siku hata shilingi 10,000 yenyewe siingize. Lakini jana tu umetoka kuniomba hela mamangu eh? Jana umeniomba lakini leo nimepata japo hata 10,000 lakini 20,000 sijapata. Basi ungejaribu basi kuchukua kwanza hiyo shilingi 10,000 alafu ungenisikiliza. Hiyo nyingine nakupa muda gani au nakupa lini?
Babe. Mbona hujachangamka jamani? Wewe nimekukisa afu kada yako. Hata hujanirudishia.
Sipo sawa mpenzi wangu. Na mawazo sana.
Na upo sawa? Okay, hata hivyo mama alikuwa amenituma niende kwenye mchezo wake kule, kuna mzigo amenipa nimpelekee. Hivyo nikaona sio mbaya kama nikipita kuja kukuangalia mpenzi wangu, maana nimekumisi sana.
Kweli. Sawa, asante.
Kitu gani kinakusumbua? Sijakuzoea hivyo.
Mpenzi wangu, na matatizo makubwa sana. Yaani hata sielewi nifanye kitu gani. Kwa sababu nimejaribu kuwaza sana, nimewaza na kuwazua, lakini nimeshindwa hata nifanye nini.
Sijakuelewa. Niambie tu.
Ilikuwa asubuhi ya leo. Nilipata simu kutoka kijijini. Kama unakumbuka, niliwahi kukuambia kuwa mama yangu huwa na tatizo la pressure. Kwa hiyo alikuwa amezidiwa sana asubuhi na akapelekwa hospitali. Na kama unavyojua mimi ndo tegemezi la pekee pale nyumbani. Kwa hiyo alinipigia simu akasema mama anataka nitumie pesa. Yaani huwezi kuamini mpenzi wangu, pesa ya usafiri tu shilingi 20,000 imenishinda kweli. Sijui atanifanya nini.
Ni hicho tu mpenzi wangu?
Ndio, ni hicho tu. Mamangu anaumwa. Mamangu mimi. Mamangu nitaanza kumtibu mamangu, sina hela mimi.
Mpenzi, basi basi. Basi. Nakuelewa uko kwenye hali gani. Lakini kusema kweli, mimi kwa sasa hivi sina pesa. Nisikilize. Mimi kusema kweli kama nilivyokuambia kwa sasa hivi sina pesa. Ila naweza nikakupa hii hela ambayo mamangu amenituma nipeleke kwenye mchezo. Japo ni ndogo, maana ni 10,000 tu. Lakini na hakika naweza kukusaidia kwa kiasi.
Sasa baby, mama sasa kugombeza ukinipa?
Najua. Lakini siwezi kuruhusu nikiona uko kwenye hali kama hii. Ingawa naweza nikakusaidia. Najua mamangu atanipa adhabu. Lakini chukua tu. Mimi nitaimudu.
Sawa. Asante.
Mama yangu.
Basi.
Yeah?
Hivi unajua unachekesha. Yaani mtoto wa kiume unasema eti mimi sijui nini na nini sina kazi. Si ukatafute kazi sasa. Wanaume wenzio huko wanapambana na wana hela. Hata ushangaa umekaa kimaemae eti sipati hata 10,000 kwa siku. Hivi unajua unachekesha wewe.
Lakini mimi nimekupa sasa hivi shilingi 10,000. Kwa hiyo nitaenda kupambana kivyovyote vile ili kusudi niweze kupata 10,000 nyingine na iweze kutimia 20,000 mamangu, eh? Nipe muda tu, nipe muda nikapambane kidogo. Tafadhali nakuomba.
Sikia nikwambie kitu. Kwangu ukija uje na hela. Kama una hela basi baki huko. Hebu achana na mimi basi.
Mona, Mona. Jamani. Huyu mwanamke anataka nini kwangu jamani? Au anataka nimpe roho yangu? Kwani sio mvumilivu tu? Sasa mambo gani sasa ya kuweza kusukumana sukumana mtaani sasa hizi? Hata nivunje hata kiuno sasa.
Oa, Monas, unazingua kinoma rafiki yangu. Hivi ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia Neli, fanya chaguo sahihi unielewe? Mbona unaumiza hisia za mtoto wa watu bila sababu zozote za msingi? Neli, chagua njia sahihi rafiki yangu. Chagua njia sahihi. Unamuumiza huyu mtoto wa watu, hana hatia yoyote. Na ukipata muda, nenda kamuombe msamaha. Umezingua sana rafiki yangu.
Najua ni wapi nilipokosea Ana. Najua ni kitu gani ambacho nimekifanya kwako. Ndio maana mpaka sasa hivi still unaniona niko hapa. Najua ni binadamu na una moyo pia. Na nilichokufanyia hukupaswa kabisa mimi niweze kukufanya kwako. Lakini sijui niseme nini. Mimi ni mkosefu kwako na nimekosea pakubwa sana. Lakini ujio wangu ama nikuja kukuomba samahani Ana. Naomba unisamehe mimi.
Nikusamehe kwa kosa gani mpenzi wangu?
Ana, kwa kosa nilokufanyia jana, yaani namaanisha kwa kilichotokea jana pale, nimekuja kuomba samahani.
Nyamaza basi. Sasa mbona unalia? Mimi nimekuja hapa tuzungumze. Tafadhali. Acha kulia, nyamaza.
Hivi kwa nini unanikumbusha Neli? Kwa nini umekuja hapa kunikumbusha tena? Mimi nafanya kila jitihada ili niweze kusahau, lakini unanikumbusha tena. Ina maana unapenda kuniona mimi nikiwa nalia? Nafanya jitihada zote nisahau maumivu ulionipa jana. Kwa nini unanifanyia hivi?
Ana, mimi najua nimekosea. Nimetambua ni wapi nilipokosea, ndio maana niko hapa. Mimi ni binadamu Ana. Unatakiwa kulifahamu hilo. Eh? Tafadhali mama, naomba tuzungumze, tuzungumze. Mbona vinazungumzika hivyo lakini? Eh? Eti, kwani mimi ndo binadamu wa kwanza kukosea mamangu? Hem, naomba tuzungumze basi, vinazungumzika, vinazungumzika.
Unajua nini Neli? Mimi siumii kwa sababu wewe umenichiti. Siumii hata kidogo. Kitu kinachoniuma mimi, pesa nilokupa ambayo nimetoa kwa mama yangu, pesa ya mama yangu ya mchezo, unaenda unampa mwanamke mwingine. Basi bora huyo mwanamke angekuwa anaonyesha hata kukupenda, yani kuridhika na wewe, anakudhihaki, lakini wewe ndio unaonyesha unampenda. Hivi unajua ni maumivu kiasi gani nimehisi? Unajua wazi kabisa nimepewa adhabu na mama yangu, siwezi kula siku 3. Ni kwa sababu ya pesa nilokupa ili tu mpenzi wangu ufurahi, uwe na amani. Lakini wewe ile ulioni, unajijali ni wewe tu. Inamaanisha mimi ndo nastahili maumivu haya. Mimi ndo nastahili kupitia yanayopitia sasa. Alafu unakuja najitahidi mimi kusahau, unakuja kuanzisha mada hizo hizo. Hivi unafikiri mimi najisikiaje?
Ana, naomba nisikilize. Nyamaza basi. Nyamaza, acha kulia. Nyamaza. Futa machozi basi. Naomba nisikilize, sawa? Mimi nimejua ni wapi nilipokosea. Na yule mwanamke mimi sitaki mazoea naye yoyote yale. Sio, unanielewa? Hata sura yake mimi sitaki kuiona kwenye macho yangu tena. Yaani jana pale tayari tulishamaliza. Mimi naye mkataba na wewe umefanyaje? Umeisha. Yaani nakwambia na nikimuona nikutana naye naweza nikatakata hata mapanga mimi. Mimi nakwambia ukweli. Eh? Wewe ndo mwanamke wangu mimi, wewe ndo kila kitu kwangu, eh? Wewe unanitatulia shida zangu mimi. Eh? Umeona? Hebu acha hizo basi, acha hizo nakuomba. Sawa? Mimi ni binadamu ndio maana nimekosea na nimejua wapi nilipokosea. Na siku zote mtu akishatambua kosa lake inabidi asamehewe. Umeona? Mimi nimetambua kosa langu mama, nisamehe. Eh? Au unataka mimi na mimi nianze kulialia kama wewe, eh?
Mpaka unaniona hapa, niwezi kuwa nimeshakusamehe. Hata kama usingekuja kuniomba msamaha, ningekusamehe tu. Nitakusamehe tena tena na tena. Na hiyo yote ni kwa sababu nakupenda. Ila nakuomba uniahidi kitu kimoja Neli, kwamba hautarudi tena kwa yule mwanamke, hata kwa mwanamke mwingine pia, utabaki na mimi.
Mimi nirudi nikafanye nini? Nikafanye nini kwa yule mwanamke labda? Eh? Mama, mimi siendi. Yaani sio kwenda tu, hata harufu yake sitaki kuiona mbele yangu. Eh, yaani natamani hata kama Mungu kuona uwezo, Mungu nikimwona nisimuone. Si unanielewa? Yaani Mungu anifanye kipofu mbele yake. Akitokea mbele yangu niwe kipofu. Mimi nakwambia, wewe ndo kila kitu kwangu bana, furaha yangu mimi, eh? Semideko wangu. Njoo mama, njoo. Wewe umefuata nini hapa?
Hebu acha pupa basi. Unajua nini babe?
Siku ya leo nimekumisi sana. Yaani natamani hapa tushinde wote siku nzima leo. Nataka unitoe hamu zote nilizonazo nibaki mwepesi. Nataka mchana wa leo uwe special kwa ajili yetu. Iwe kama siku ya kwanza tulivyokutana, au unasemaje?
Wewe mwanamke, wewe ni pepo eh? Wewe umetumwa kwangu eh? Sikiliza. Usidhani kwamba nimesahau yale yaliyotokea juzi. Nakumbuka kila kitu. Mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu wewe. Wewe si mimi mjinga, mimi si mpumbavu, si ndio? Mimi naenda kupambana kivyovyote vile ili kusudi niweze kukupatia pesa, alafu pesa yangu unaiona kama vile sijui nini yani, eh? Ile pesa kama babako angekuwa na sungeenda kwa babako angemwambia akupe. Sungeenda kupewa huko kama ulikuwa na sehemu nyingine pa kupatia hiyo pesa. Ulikuja kwangu kufanya nini sasa? Ulikuwa na shida na hiyo pesa ndio maana ukaja kuchukua kwangu. Alafu unakuja unaninyali. Unajua hiyo pesa nimepata pataje mimi hiyo? Nimepambana mpaka hiyo pesa mpaka kuipata. Wewe mwenyewe unajua kusema mimi mjini hapa sina kibarua, sina chochote kile. Kwa hiyo mpaka hela naweza kuipata unajua nimepata kiugumu. Alafu unakuja kuja tu yani upo upo tu eti hela kidogo sio nini na nini. Sikiliza wewe. Yaani kutoka jana nimekukinai kinoma yani. Nimekukinai ile mbaya. Naomba uondoke toka hapa.
Najua kuwa jana nimekuuzi. Ndio maana leo nimeamua kutoa mwili wangu sadaka kwa ajili yako. Siku nzima nataka kuwa na wewe. Nataka leo mwili wangu ufanye chochote unachojisikia wewe ili kufidia makosa ya jana. Neli? Neli? Vipi au hutaki?
Nataka.
Haya sasa kazi kwako. Twende uwanjani tukalisakate kabumbu. Huko Baraka Mpenja na Karibu Mzinga wakitoa burudani kwa mbali. Yaani namaanisha fungulia mziki mzuri huko mchezo ukiendelea. Haya twende ndani. Twende.
Oh, ndani huko.
Shemu. Samani, Neli hayupo. Hayupo.
Unamaanisha nini kusema hayupo? Na wakati huu ndo muda ambao namleteaga chakula kila siku.
Ya, ni kweli. Ni kweli muda kama hii waga yupo. Lakini kwa leo imekuwa tofauti kidogo. Neli bwana nimemwacha kijiweni. Ana kazi kubwa sana na hawezi kurudi. Atarudi jioni au usiku. Na nikisema shemeji yangu msubiri ni uongo. Bora uondoke utarudi usiku. Ndani hayupo.
Lakini hakuniambia. Usijali, mimi nitamsubiri tu.
Shemu. Ukisema umsubiri utachelewa. Hebu angalia sasa hivi saa 8 shemeji yangu eh? Mpaka saa 2, saa 6 usiku kweli. Anaweza kurudi hata saa 6. Mimi nakwambia utakaa sana. Bora urudi, bora uende utarudi baadaye.
Basi sawa, unaweza kunisaidia kumpigia maana simu yangu haina salio.
Sasa hapo kwenye simu hapo nimeacha kile kiswaswadu chake kimezima. So unajua kidogo kinamsumbua sumbuaga betri. Kwa hiyo kimezima chaji, nimeacha iko chaji kwa hapatikani.
Ni sawa. Basi ngoja nimwekee tu chakula niondoke.
Shem. Sikia, nitampelekea. Nitampelekea. Ana njaa. Nimemwacha ana njaa, nampelekea.
Lakini
Umesikia? Twende afu tarudi baadaye. Kwa hiyo nimpelekee chakula.
Mambo Shemu.
Neli unazingua sana rafiki yangu. Yaani unazingua sana. Hivi mara ngapi mwanangu tumekuwa tukizungumzia kuhusu swala la Ana? Eh? Mara ngapi nimekuwa nikikwambia achana na yule kipotabu, anakuharibia future yako rafiki yangu, anakuharibia mahusiano yako wewe na Ana. Kwa nini unielewi rafiki yangu? Wewe umekaa tu umedata na nini kwa yule mwanamke? Chembamba kimtu chenye chembamba au kida rangi ndio imekuda.
Wewe mtu sikilizane mwanangu, tuheshimiane sawa? Kipenda roho ula nyama mbichi bro. Sawa? Tuheshimiane kabisa yani. Kama stori zako ni hizo zilizokuleta hapa, naomba uondoke mwanangu. Mwagika mzee wangu. Wewe vipi wewe?
Sikia. Sikia Neli. Wewe unanichukulia poa. Sawa. Wewe unachukulia poa? Sasa ngoja nikuambie kilichokuwa kinaendelea hapa nje. Babu, humu ndani kulikuwa kunageuka vita. Wewe umemchukua yule mtoto mzuri, sio unamuita mtoto mzuri, sio umedata na rangi, umemweka humo ndani, mkajisahau kabisa, ni mkajiachia wenyewe humo ndani, mnafanya ujinga. Huwazi hata kuwaza kwamba Ana mwanangu anaweza akaja muda wowote hapa. Ana amekuja hapa, alikuwa anakuletea chakula.
Nani?
Ana amekuja, alikuwa anakuletea chakula.
We, yuko wapi sasa hivi yuko?
Ndio nashtuka eh? Mwanangu wewe, acha kujiamlia mambo Neli. Acha kujiamlia mambo.
Sasa kujiamlia mambo gani rafiki yangu? Yuko wapi? Yuko wapi?
Amekuja na bila mimi mwanangu, yani mshukuru sana Mungu rafiki yangu niko nakuja kwako hapa. Nimekuja hivi na kushangaa vyote vilikuwa vinaendelea wewe na yule demu. Niko nashuhudia, niko pale kwenye ile kona nashuhudia kila kitu. Mnaingia tu ndani, Ana huyu hapa. Mwanangu nimejimaliza kinoma kumzuia Ana kuingia humu ndani rafiki yangu. Nimejimaliza kinoma. Wewe
Kwa hiyo ameondoka.
ameondoka. Na unishukuru mimi Neli. Maana nimemdanganya danganya mpaka ameondoka.
Si mwanangu wewe. Ndio maana nakukubali mshikaji wangu. Una akili sana, medula yako ndafanya kazi vizuri sana. Poa. Se. Sasa mangenikuta ingekuwa balaa leo, ingekuwa kisanga.
Nakwambiaje? Achana na yule demu wako rafiki yangu. Anakuharibia future. Haki ya Mungu tena. Tena yule naungana na kina Divoice tunawachukua si chembamba chembamba hivi. Tunachukua tunawafungia ndani mule ndani walisema wafungiwe selo na yeye tunamtia huyo demu wako ili ache kusumbua wewe na Ana anakupotezea.
Poa bana. Alafu nimekumbuka. Yule demu jioni nilimwambia aje aniletee msosi. Kwa msosi wangu arudi nao au vipi?
Msosi kaja nao na alikuwa anakuletea. Na mimi baada ya kumdanganya danganya nikachukua kile chakula nimekula baba.
Kaka. Oya, mimi sijala chochote babu toka asubuhi mwanangu. Huko ndani wenyewe nilipotoka kwa hatari mzee wangu mwenyewe unaelewa mshikaji wangu. Ukipata show lazima ule chakula mwanangu. Sasa chakula changu nakula ili iweje sasa? Mbona tumeona kama tunazoeana rafiki yangu, tunazoeana sana mwanangu ujue. Kwa sasa hivi mazoea yamezidi sasa. Yaani unanizoea mpaka kwenye kunipangia na maisha yangu kwamba niwe na nani siwe na nani. Haikuishia hapo mpaka sasa hivi chakula changu mimi naletea unakula. Unakula kwa sababu gani sasa? Wewe demu wangu kwani? Au unataka nikuchukua watatu eti?
Neli, wewe mimi niliona uko ndani unakula na mimi nikaona huku nje nile. Utofauti ni kwamba wewe unakula unapata njaa, mimi nakula na shiba ndugu yangu.
Hebu ondoka bana, toka hapa.
Mimi ningefanyeje?
Toka bana, ondoka.
Anajua kupika Ana. Oh, msosi mtamu.
Oya, babu, toka bana, ondoka, ondoka. Wewe una shida gani wewe? Ah, jamaa vipi bana? Mbona kama ananizoea sana, ni mudu sana. Huyu vipi huyu? Ah, sitaki mazoea hivi bana. Sasa hivi mimi ndio kwanza nikata naye urafiki, nitakata naye urafiki kwanza huyu jamaa. Sema kaniokoa hapa dada wangu. Da. Dema angenikuta sijui ingekuwaje. Kungewaka ungekuwa uwanja wa vita. Ah.
Asante sana shemeji, nimefurahi kupaona kwako.
Basi sawa, nafikiri kwa leo mrudie hapa. Ila siku nyingine bwana atakuleta utafika mpaka nyumbani. Mimi ngoja niende.
Basi sawa, sisi tukuache.
Neli. Hivi Neli, wewe ni wa kunisaliti mimi? Na sio kunisaliti, unanisaliti na mwanamke kama huyu. Hebu muone jinsi alivyovaa. Eh?
Hivi umekosa nini kwangu? Ukiniangalia juu mpaka chini mimi naendana na huyo? Hivi wanaume wenyewe mnatakaga nini lakini mbona mridhikagi? Yaani hamueleweki kipi ambacho mnahitaji. Hivi nakufanyia mangapi wewe? Kipi ambacho unakosa kwangu? Hasikiza nikwambie kitu. Mimi sifanyiwagi mchezo kama hii. Si unanielewa? Sasa kuanzia leo sitaji kukuona wala sitaki kukusikia. Tena sitaki uje kwangu jitilishe huruma. Yaani kwangu paone kama kituo cha polisi kuanzia leo.
Mona. Mona.
Pole sana Shemu. Najua unaumia sana. Najua hakuna mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vyako kwa wakati huu. Naelewa. Lakini mimi nina swali moja. Nilikuwa nataka nikuulize. Kwa sababu lengo ni kujenga na sio kubomoa. Ukinijibu vizuri, mimi nitajua nakusaidiaje. Pamoja na hayo yote yaliyotokea, hivi bado unampenda Neli?
Nampenda sana Neli. Ila kuna tatizo moja tu. Kadri anavyozidi kuniumiza mimi, ndio hivyo hivyo navyozidi kumchukia. Upendo wangu unazidi kuisha kwake.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Lakini mimi nina mpango. Kwa kuwa umesema bado unampenda, mimi nina mpango. Na endapo tukiufanikisha, Neli atarudi mikononi mwako mazima. Na mpango wenyewe uko hivi.
Mona. Baby.
Wewe jamaa vipi? Umepotea njia au?
Eh?
Umepotea njia na kuuliza.
Nilikuwa naomba namuulizia dada.
Umeona? Njoo hapa. Huyu nani? Nakaja kufanya nini?
Mimi mbona simfahamu?
Ah, ya Rabbi toba we. Ha! We dada, we mwanamke, unifahamu mimi? Neli mpenzi wako mimi, eh? Eti baby wako mimi, unijui mimi? Ah, hebu acha utani, ukistaajabu ya Musa utasikia Firauni sasa ndo haya.
Wewe jamaa.
Ah.
Unataka nini hapa?
Eh?
Unataka kwa mke wa pili au?
Amna kaka. Mimi nilikuwa Nilikuwa kaka.
Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini?
Blaza.
Nini?
Kakangu, msubiri basi kaka, tuzungumze basi.
Ulikuwa unataka nini nakuuliza? Nisubiri nini?
Vinazungumzika kakangu.
Ehe, nakusikiliza unasemaje?
Vinazungumzika.
Nakusikiliza unasemaje sasa siongee.
Subiri basi.
Ha? Sasa sikia nikwambie sawa. Hapa paone kama kituo cha polisi sawa. Usikanyage tena hapa sawa? Unanielewa?
Subiri basi.
Nisubiri nini?
Tulia. Kaka.
Inuka nenda babu, inuka nenda babu, nenda huko.
Sawa kaka.
Inuka nenda babu.
Kwanza kama mimi nifanya nini kakangu?
Simama, simama. Oh, ondoka babu, sitaki kukuona hapa.
Sawa.
Timka babu. Vipi babu wewe? Wewe oa. Watu mnatoa wapi watu wewe?
Mimi hata simjui, yaani mimi nashangaa nakuja kuhangaika kukumbushana.
Wewe mbona nakujua?
Hebu acha niwe bana.
Hivi una hakika mpango utafanya kazi?
Niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Anakuja, anakuja. Baby baby. Naona raha mwenyewe ninapokukuna.
Nasikia raha sana. Niko na juu.
Nakupenda wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Wewe.
Nakupenda pia.
Nini hichi kinaendelea hapa?
Kama unavyoona ndugu yangu, wewe uliamua kutupa dodo, mimi nikaona ni nani nisiokote dodo hilo. Ana ni mpenzi wangu kwa sasa, na baada ya kuona wewe huna mpango naye, una deal na yule mwanamke wako yule kimbaumbao yule, nikaona hakuna haja ya kuumiza hisia za mwanamke asiye na hatia kaka. Nikaona acha nimfanye kuwa mke wangu.
Kaka. Hebu acha utani wako. Mimi sitaki mambo ya hivyo bana. Hem, tuheshimiane kwanza. Alafu hem toa mguu, shusha mguu, toa mguu hapo, toa. Toa basi mguu babu, unamshika shika wa nini? Mke wangu. Anakushika shika nini? Mwambie kutoe huu mguu, toa. Jamani, mpenzi wangu. Nini unafanya? Mbona unapandisha na mguu wa pili tena? Jamani, mbona kama hili jambo liko serious jamani, hebu acheni utani.
Stop. Mimi sio mpenzi wako. Sawa? Kutana na mpenzi wangu, Chibu.
Jamani, mbona kama ndoto jamani. Ingine cha kufunua na kufunika tayari mmeshakuwa wapenzi. Au mlikuwa mnanizunguka zunguka kipindi cha nyuma eti? Hebu acheni zenu bana jamani. Rafiki yangu, mimi unanijua vizuri ndugu yangu. Au ulikuwa unanizunguka? Mimi nikienda kazini unarudi, si ndio? Jamani.
Mpango uko hivi, mimi nitatafuta mtu ambaye ana mbavu kweli kweli, nitampatia pesa ende akalale na yule mwanamke wa Neli. Najua yule mwanamke anataka hela tu, kiufupi ni kama anajiuza. Kwa hiyo huyo mtu ataenda atampatia yule mwanamke pesa, kisha atalala naye. Najua baada ya lile tukio Neli ataenda kumuomba msamaha yule mwanamke. Muda ambao Neli anakwenda kumuomba msamaha ndio muda ambao huyo mtu atakuwa kule. Tunatengeneza kama fumanizi hivi ili yule jamaa ampige sana Neli na kumpa onyo kali la kuachana na yule mwanamke, amdunde kweli kweli. Baada ya hapo, nina uhakika Neli atarudi kwako kuja kuomba msamaha. Sasa ili tumshtue Neli vizuri na kumchanganya vizuri, tunatakiwa tumuigizie Neli kama tuna mahusiano. Akifika pale akakuta situation ya kwamba sisi tuna mahusiano, itamchanganya sana Neli kichwa. Alafu mimi nitampa onyo kubwa kwamba nakuachia huyu mwanamke uendelee naye. Nina uhakika Neli atajutia sana na hatofanya makosa kama alofanya sasa hivi. Unaonaje huo mpango?
Asante sana shemu wangu. Siku zote umekuwa upande wangu. Nashukuru sana kwa hilo. Japo naona matumaini, kuna mtu yuko upande wangu.
Usijali shemeji yangu, nafanya haya yote kwa sababu natamani mfike mbali, na ninakuahidi Neli atakuoa tu.
Hivyo hivyo, usiweke miguu tena. Safi, tuongee sasa.
Nisikilize Neli. Mimi sikuona sababu ya kumuumiza mwanamke ambaye hana hatia. Mwanamke ambaye ana sifa zote za kuwa mke. Iko hivi, mimi niliamua kumchukua Ana baada ya kuona wewe unashindwa kabisa kumheshimu na unashindwa kabisa kujali hisia zake. Ili hali anakujali, kila kitu, yuko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako. Lakini hukuona thamani yake. Kaka, nakuheshimu sana, ndio maana nimekubali kukurudishia Ana. Najua unampenda sana Ana na najua Ana anakupenda pia. Lakini nilikuwa nimedhamiria kumuoa kabisa Ana kwa sababu ya ujinga ujinga wako. Kwa saizi nitamwacha Ana arudi kwako. Lakini macho yangu mimi yanawatazama ninyi. Ukiteleza hata kidogo Neli, hata kwa bahati mbaya, hata kwa bahati mbaya ukiteleza, mimi namchukua Ana mazima tena namuoa. Neli, nakuachia huyu mwanamke kwa masharti mawili. Moja, usije ukarudia tena kumsaliti au kumuumiza kwa namna yoyote ile. La pili, nataka umuoe kabisa. Kama huwezi nitamuoa. Ukiteleza hata kwa bahati mbaya Neli, huyu mwanamke namchukua.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa rafiki yangu. Ana, najua nimekukosea mamangu. Najua nimekukosea sio mara moja wala sio mara mbili. Lakini ulishanisamehe sio mara moja pia. Lakini mimi bado nikaendelea kuwa mkosefu kwako. Lakini nakuahidi, haki ya Mungu hivi, yani sasa hivi sikosei tena, yani sasa hivi sikusaliti tena. Tena na hapa hivi mpo wawili hapa pamoja na rafiki yangu. Nyinyi nafikiri nyinyi mnanijua. Na mimi tayari nimeshakosea sana. Mimi sitoka nikosee tena. Sikosei tena mimi, haki ya Mungu hivi yani. Naomba nisamehe, nisamehe mpenzi wangu. Naomba mamangu tutatengeneza tena upya. Nakuomba. Hello nikuta huko ni hatari. Nimeanguka na bodaboda huko. Nimeanguka na bodaboda sijapigwa. Nimeanguka na bodaboda. Samehe mama, samehe. Asante mke wangu. Asante rafiki yangu Chibu. Sitakuumiza tena, sawa?